Mpenzi mtazamaji, tuko katika maeneo ya Bamburi ama wengine wanasema Bamburi Mtambo, wengine wanaita Bamburi Fisheries, wengine wanaita Bamburi Vescon, wengine wanaita Bamburi kadhalika. Lakini ukiangalia mji huu ni mji ambao ni wa burudani, watu wanafanya burudani yao, wanafanya starehe zao vizuri, na ukitaka hata ukiwa sehemu ya Nairobi, ikiwa sehemu zingine kule, ukija Mombasa, mahali pa kupata burudani ni sehemu ya Bamburi. Ukiangalia, unapoangalia huku, tukienda huku kila wakati, ukiangalia unaona watu tayari wana starehe zao, watu wanaongea, watu wanajibarizi, watu wanafanya mambo yao. Na iwapo wewe unataka kuangazia masuala mengi kuhusiana na starehe, basi ingia eneo la Bamburi. Hapa tuko na mkaazi mmoja ambaye ni wa Bamburi, amekuwa amebobea mitaa hii, ataweza kutueleza kinagaubaga kuhusiana na mji huu. Habari yako?
Mzuri sana.
Tuambie majina yako, unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Adu Abu Okal na ni mkazi wa hapa Fisheries hapo nyuma kidogo.
Tuambie ni nini unajua kuhusiana na maeneo ya Bamburi. Wengine wanaita Bamburi Fisheries, wengine Vescon, wengine wanaita Bamburi sijui. Tuambie, tueleze kwa kinagaubaga.
Kusema ukweli Bamburi ni Fisheries ni jina lingine la kitambo sana. Na Bamburi ina stretch kuanzia kule mwisho wa magari pale matatu inapogeuka ikienda town inafika pale junction ndo mwisho wa Bamburi. Ndio na pale panaitwa Bamburi Portland ama Bamburi Cement.
Kuna shughuli gani zinaendelea hapa Bamburi?
Bamburi for the
Hususan weekend kama hii, nini inaendelea?
Kusema kweli Bamburi kwanza kitambo ilikuwa hakuna mambo mengi yanaendelea, lakini hivi haya majuzi juzi karibia miaka 4 5 nyuma kumekuwa na a lot of watu wanasherehekea, wanafanya starehe zao tofauti tofauti hapa. Hata ukitoka hapa Bamburi kwanza pale mwisho mpaka Port Junction, ukihesabu the number of pubs, yani milango ya kuuza pombe ya spirit labda pengine na mavilabu vilabu vikubwa kama hii kwa hapa nyuma yetu, utapata siku nyingi sana kuliko kibanda cha mama mboga. Kwa hivyo Bamburi ni mtaa siku hizi ni kama inashinda mtu hapa, na hata imeshinda tayari. Ni mtaa ama ni street ya starehe, club na mapubs.
Na masuala ya usalama ungependekeza nini kama mkaazi wa huku?
Usalama hapo ndo kidogo tumeona for the past 3-4 years huko umedorora. Maanake kuna watu wanaibiwa mpaka simu wakitembea wanasnachiwa simu. Wengine wanatolewa mapanga barabarani kabisa. Sana sana, lakini ni usiku, si mchana. Mchana tunaona kuna shida ya security sana, lakini usiku especially weekend kama sasa hii, wengi wako hapa nyuma, naweza kuambia kuna asilimia fulani, kiwango fulani watatoka leo na watakuwa wengine watapoteza masimu, wengine watapigwa mapanga. Hii Bamburi hapa usiku siku hizi imekuwa ni ya shida ya insecurity sana.
Na ungeomba serikali ifanye nini kuhusiana na masuala ya usalama?
Ningeomba sana serikali wale wa beef up security usiku, especially kama wanaweza leta pia wale ma plain clothes wakaeka kando huko wa barabara, wao wako kazi kwa sababu ni utumishi kwa wote, na hawa ni Wakenya, hawa ni watu ambao wanatumia pesa zao, na hii club hapa nyuma ama hizi vilabu viko hapa Bamburi Mtambo vitalipa ushuru, na ushuru ni pesa zao hizo ambao wanatumia ili wapate usalama, wapate maendeleo, lazima vitu kama hivyo. Kwa hivyo serikali tungehimiza sana na tunaomba kama kuna mtu wa serikali atasikiza kupitia hii JSTV asikize na wafanye kitu kuhusiana na security ya Bamburi.
Mmesikia wapenzi watazamaji kuhusiana na masuala ya Bamburi. Wengine wanasema Bamburi Mtambo, wengine wanasema Bamburi Fisheries ni mtaa wa burudani, na mkaazi anasisitiza kuwa tu tuwe na mambo ya usalama, serikali iweze kuleta usalama, watu wafanye starehe yao kwa usalama. Sisi kama JSTV tunahakikisha kuwa tunakuletea habari njema tukiwa mashinani na hatulali. Tutaendelea kuwaleta habari zote za usiku kuhakikisha kuwa wewe kama mtazamaji unaweza kupata habari inayofaa bila mapendeleo, bila maonevu. JSTV, sauti ya mashinani, Bamburi Fisheries.
Na ni mashinani kweli.